Mechi ya kwanza iliisha sare, mechi ya pili mnakwenda kwa namna gani kuhakikisha mnamtoa na muingie katika hatua ya makundi?
Mechi ya kwanza imeisha sare, ile sare kwetu tumeshinda. Lakini tukirudi kwenye makaratasi sare ile ni nzuri sana kwao kwa sababu ni suluhu ambaye haina magoli. Maana wao wakija hapa wakipata sare yoyote ya magoli, wamequalify kwenda hatua ya makundi. Lakini niwaambie tu Simba kwenye hatua hizi hajawahi kupepesa macho. Ukiacha hii misimu mitatu iliyopita Simba tulipoteza sindano, tulishindwa kuiona mbele ya jua kali. Sasa tutaiona kwizani. Sasa mwaka huu hata ikiwa kiza Simba inaonekana kwa sababu Simba thamani yake ni sawasawa na madini ya Tanzanite, ambaye madini hayo hayapatikani kokote pale kwenye bara lolote pale, yanapatikana Tanzania peke yake. Sasa thamani ya Simba sawa na Tanzanite. Nani atatukwamisha? Nani atatufanya sisi tusifanye yetu? Kwa hiyo tutarudi kwenye ubora wetu ambao tuliufanya katika misimu mitano iliyopita. Hatujawahi kuingia makundi kinyonge kama msimu uliopita, eti tunaingia makundi kwa aggregate, ile ni never. Wasahau kwa msimu huu. Ndio maana wenyewe walivyomaliza game wakaamua kufanya fujo pale nyumbani kwao. Walijua watachoenda kukutana na Simba sio kitu kidogo, watakutana na kitu kizito zaidi ya uzito. Tuna watu ambao wanaweza kucheza pira lolote lile, pira kokoto, pira jiwe, pira msumari, pira mchongoma, pira gorofa, yani pira tsunami lolote litapigwa pale. Kwa hiyo watakavyokuja sisi tutadili nao.
Bwana, msimu huu wawakilishi wa ardhi ya Tanzania wako wawili, nazungumzia Simba kombe la shirikisho na Young Africans kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mnatamani kumuona mtani wenu naye pia akiingia hatua ya makundi?
Ya no doubt. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Sio tupo kwa ajili ya kulipambania taifa, sio vilabu vyetu tu. Tunapochukua kombe linakuwa faida ya timu yako. Lakini unapochukua kombe kwenye ardhi ya Tanzania inakuwa tofauti unapochukua kombe la nje ya ardhi ya Tanzania, linakuwa na thamani ya taifa. Na kule haizungumzi Simba na wala haizungumzi Young African wala haizungumzi Mtibwa wala Ndanda, linazungumzwa taifa. Na ndio maana tunaenda bendera za taifa unaziona zinapepea tunapokuwa kule. Wenzetu walipoenda kucheza na benki kule, wale CDE kutoka Ethiopia, uliona bendera ya timu ya taifa, watu walivaa na jezi ya timu ya taifa, walikuwepo kule, kuna wanafunzi wanasoma kule, walikuwa wanapeperusha taifa lao, sio kitu kingine. Sio kwamba wale wote walikuwa mashabiki wa bwaga bwaga, wale walikuwa mashabiki wa pande zote za hapa ndani, ila wenzetu wana ushabiki wa kishamba. Kwenye ukweli hawataki kusema ukweli, lakini mimi binafsi nawatakia kila laheri, wakapambane. Matokeo waliyopata pale ni mazuri, lakini bado ni mabaya kwenye mpira. Wakapambane, sio kila rahisi rahisi tu kuqualify kuingia makundi. Wasione kama muda wote watapata mchekea. Wakapambane, wafanye vizuri, ili mradi waliwakilishe taifa na waache masuala ya kubeza beza. Simba ndio giant hapa Afrika Mashariki, sio kwa Tanzania tu. Sisi ni namba moja kwa Afrika Mashariki. Huyo Mazembe kwetu anasubiri. Wewe nani? South Africa tunazidiwa na Mamelodi tu. Vilabu vinavyobaki vote kwetu ni underground. Wewe nani unabisha? Algeria taifa kubwa, hakuna timu hata moja inatuzidi sisi kwenye lengi. Wewe mwenzangu na mimi nani? Na ndio maana wametukimbia pale Lupaso, wameelekea kule visiwani. Sasa kule niwaambie, kuna wana Simba wengi sana wapo kule ambao wao wanavyozungumza maneno mabaya, Simba wanaweza kawalipa kwa ubaya. Wakae waongee vitu vizuri, waelekee kwenye mechi yao wakapata matokeo. Lakini kama wataendelea kutuita panyarodi, kitakachowakuta kule Mwenyezi Mungu ndio atafahamu, sio sisi.
Kabla ya kwenda kwenye Panya Road, umezungumza ushamba, ni ushamba gani ambao nao?
Ushamba nauzungumza, msemaji wao alikuwa kijana mzuri sana wakati pale yuko Azam TV. Alikuwa anazungumza football muda wote, alikuwa amesimama kati. Lakini baada ya kuelekea bwawani na yeye amekuwa mvuvi rasmi. Ametoka kwenye uchambuzi ameelekea kuwa mvuvi. Sasa ni muahidi, bora ukavue samaki wa baharini kuliko kuvua samaki wa vidimbwi. Samaki wa vidimbwi ni wale chura ambao wanabadilika kuwa samaki. Wale ni samaki ambaye ni hatarishi, hawafai kula wa mwanadamu. Sasa yeye ndo ameenda kula wale samaki, anavua na anakula. Ni muahidi abadilike, kwa sababu sisi tumetoka kule sare na Tripoli Libya. Yeye anasema kwamba anapost clip kwamba wao walicheza na USM Alger kwenye finali yao kule Algeria. Wale mechi ilisimama zaidi ya mara tatu na viongozi wote wa CAF walikuwepo kwa sababu ya moshi. Wanasema Simba tumefanywa fujo, tulalamiki. Acheni kulalamika, sisi hatujalalamika kwa sababu ya moshi. Sisi tushazoea kucheza kwenye moshi, kwenye maji, kwenye mvua, kokote, hata kutupeleka kwenye shimo sisi tunacheza. Lakini tulicholalamika ni athari ya kutaka kutupotezea uhai wa wachezaji wetu. Hicho ndio tulicholalamika. Sasa yeye anasherehekea wachezaji wetu kupigwa na chupa. Je, angetokea mmoja wapo amefariki? Yeye angeendelea kusherehekea? Ndio huo ushamba nimeuzungumza. Aache ushamba, azungumzie uhalisia, azungumzie Utanzania, aache mambo ya ajabu. Ndio maana mimi naombea dua wafanye vizuri washinde, lakini waache kutuzi yake. Sisi wote tunajenga nyumba moja, hatutaki kugombea fito. Tunajenga nyumba moja. Nyumba ikiwa na mafundi 10, hiyo nyumba lazima iharibike. Fundi akiwa mmoja, wengine wote wao wanafunzi wamwangalie yule mmoja. Kwa hiyo sisi ndio tumesimama kule mbele. Watu heshimu, wasituzi yake, watafika mbele. Lakini wakituzi yake watabaki kuwa huko kupiga mark time tu.
Kile kitendo cha kuzungumza kwamba nyinyi ni Panya Road wote wanaocheza kombe la shirikisho, kwa upande wenu wana Simba, nyinyi mmelipokeaje hilo?
Kwanza akaye akijua viongozi wa CAF na viongozi wa kidunia kiujumla hawakuangalia ile mechi yao pale waliocheza pale benki pale Ethiopia pale. Wewe timu ya benki mashabiki wote ni wafanyakazi tu. Mpaka wapika ugali wa benki walikuja kuangalia mpira. Wameambiwa usipoangalia hii mechi kazi huna. Wewe utakataa kuangalia mechi?
Sasa unasema ulicheza na timu au ulicheza na kikundi cha wauni fulani. Sasa wao sio sema kujisifu. Mechi mmepata nafasi 20 mnafunga goli moja, mnakaa mnapiga kelele. Kwa hiyo niwaambie tu, mashindano ya shirikisho mwaka huu ndo yana hadhi ya African Football League, yana hadhi ya Champions League. Sio kwamba kule klabu bingwa walipo wao. Kule ni mashindano yanaonekana mepesi sana msimu huu. Kwa ndugu zetu National Real wameomba CAF ikiwezekana na wao wadondokee shirikisho ambao walikuwepo wakubwa wenzao. Ndio mashindano ambayo viongozi wa CAF na viongozi wa dunia wanaangalia hayo mashindano. Hawaangalii mashindano yale sasa hivi. Kwa hiyo National wanaomba kurudi huku.
Ali anaomba kuja shirikisho.
Wanaomba National Real warudi huku shirikisho kwa sababu ndio wakubwa wenzao wenye thamani Afrika, wenye thamani kidunia, wako huku. Wanakaje kule? Wewe hujawahi kupata tuzo yoyote Afrika, unarukaruka tu. Sisi tumepata tuzo ya mashabiki bora. Unajua kwa nini? Bara zima la Afrika lina nchi 54, lakini tuzo ya mashabiki bora imekuja wapi? Sio Tanzania. Ni heshima kubwa kwa taifa letu kwa sababu Simba hata ikifa leo mafanikio yake yataendelea kuzungumzwa milele na vizazi na vizazi. Wao mpaka leo wana mataji 30 ni feki, masaji yao ni 28, lakini hayo hayana faida kwa nchi hii. Kinachofanya uwe na faida ni kuweka ramani kwenye nchi yako na kuweka alama kule kimataifa. Hiyo itakuwa sababu kubwa ya wewe kusifiwa. Wao wanasifiwa kwa lipi? Bingwa wa kihistoria afu una alama yote ulioweka kwenye nchi hii. Wewe si kama kikundi cha wauni tu. Kwa hiyo Panya Road nimwambie tu, wazazi walomzaeni wazee wenye hekima, wenye busara, aache maneno ya ubwagabwaga FC, azungumzie mpira. Unaposema Panya Road na babake yumo Mzee Kamwe. Sababu Mzee Kamwe ni Simba kama sisi na ni mwanachama kama sisi. Kwa hiyo ukizungumzia Panya Road na Mzee Kamwe manake yumo. Kwa hiyo aache maneno ya ziaka. Aliwatukana watu, aliwafananisha na maandazi hapa. Akaja kaomba lazi. Mimi sitaki aendelee kuomba lazi. Ni mtoto ambaye anajua kuzungumzia mpira, azungumzie mpira. Na akiona kule sio saizi yake, yeye hawezi kucheza ngoma kule wanacheza ngoma, aondoke. Aje kwa watu ambao wanapenda imani za dini, wanaswali muda wote. Aje huku. Sio wanasema Ijumaa wanasoma dua, dua unamsomea nani? Wewe mpagani una dini unamsomea dua nani wewe? Ile dua Mwenyezi Mungu apokei. So alivyoambiwa Ijumaa ni siku milango ya pepo inafunguka, basi Mwenyezi Mungu atapokea dua lao. Hata wakienda kusomea baharini, ndio zidi wanaenda kujichomea msumari wa moto. Yeah. Tino ndio atavaa Yusuf Kagoma kabla ya game. Nadhani mtamuona pale. Alafu baada hapo atatambulishwa, atavua ile suti, ataitungika, ataenda sasa kupewa kazi rasmi ya kwenda kuwajeruhi wale jamaa ambao walituletea lapsha lapsha pale Libya. Na kuahidi ile ziki ya mafuta Tanzania kila siku yanapanda bei, petroli, diesel, kwisha. Tunawapiga na mafuta watatuletea. Yaani watatoka hapa na mafuta watatuletea. Hii ndio Simba. Hatunaga jambo dogo sisi. Ndio maana tumekuja na slogan ya kuwakaanga. Yaani tutamkaanga yoyote atakayekuja. Awe sisimizi, awe sungula, awe samaki, yoyote atakaangwa. Na kitu kikikaangwa lazima kigeuzwe brother. Huwezi kukikaanga upande mmoja tu. Chochote kinachokaangwa lazima kigeuzwe geuzwe ndio kiive. Sasa kile kitageuzwa kitawiva, alafu kitaenda kitaungua kabisa, kitakuwa jivu. Kwa hiyo wale wataondoka pale watakuwa weusi. Waarabu, lakini watabadilika kuwa weusi, watafanana na sisi. Sababu ndege wa rangi moja huwa wanaruka pamoja. Na wale lazima waruke pamoja na sisi, lazima wabadilike rangi. Meni yangu ni hayo, niwaombe wana Simba wote kokote walipo wanunue tiketi mapema. Yaani sisi tukitoka hapa mpaka tukifika pale Kibaha tiketi zitakuwa zimebaki 10%. Sasa usije ukalangua tiketi ya shilingi 3000 kwa 20,000. Nunua mapema, uogope rafsha ya kununua tiketi 20,000. Wana Simba najua hela wanazo, lakini tumeweka hivi kwa sababu tumezamilia ubaya. Ndio maana tumeweka 3000. Nunueni mapema, muje Lupaso tusherekee. Mashabiki wanaingia 60,000, lakini uwanja ule kwa sisi tunasomea Cuba unaingia watu 80,000. Level city ni 60, lakini kuna ngazi zile. Kuna sehemu kwenye bomba ya kusimama wanaingia mashabiki 20,000. Kwa hiyo wale 20,000 tunawakaribisha wale ndugu zetu Bwaga Bwaga FC, wazee wa supu, waje pale. Tumeandaa supu ya wanyama mbalimbali. Kuna majungu 45 tumeandaa pale. Mapema asubuhi muwai, supu itakuwepo, mtakunywa, hicho ndio kiingilio chenu kuja kuangalia hao kina Mabululu ambaye nyinyi mnawaona ni wachezaji bora barani Afrika. Lakini Mabululu ni mchezaji wa kawaida sana mbele ya Chasambi, mbele ya Chazi Aua, mbele ya Ateba. Yule Mabululu atakuwa mzee wa kutembea tu kwenye nyasi tu.
Shukrani sana.